Michezo, kupitia michezo hii tumejifunza umuhimu wa kufanya mazoezi, umuhimu wa kujenga afya bora na kudumisha mshikamano miongoni mwetu. Nataka kutumia nafasi hii kuendelea kuwasihi, michezo mnayoshiriki leo isiishie Singida tu. Nendeni mkafanya michezo hata mnaporudi katika miji yenu mnaofanyia kazi. Nimejulishwa kwa upande mwingine kwamba changamoto kubwa iliyojitokeza pamoja na hiyo ni pia ni ufinyu wa maeneo ya kukaa katika mkoa wa Singida. Nataka niwaombe radhi sana wanamichezo wenzangu, lakini sio nia ya serikali kuwaleta hapa mpate tabu, lakini kwa kweli nia yetu nzuri ilikuwa ni kuendelea kufanya mkoa wa Singida nao pia uwe sehemu ya mikoa ya Tanzania, na hivyo kushiriki kwenu ni pia ni kwenda kutoa faida ambayo kwa kweli wana Singida kwa mmoja mmoja wanatushukuru sana kwa ujio wetu katika mji huu. Nataka niendelee kuwahimiza na kuendelea kuwapongeza sana wanamichezo. Tuendelee kuja katika mkoa wa Singida, na sio hitimisho la michezo hii iwe mwisho wenu wa kuja kutembelea mkoa wetu wa Singida. Katika kipindi chenu cha michezo, yako mambo mengi mazuri ambayo mmeyaona, lakini yako mambo mengi mazuri ambayo mmejifunza. Utalii wa Singida umefunguka, lakini pia biashara nazo pia zimefunguka. Ni nafasi ya kipekee kwa wanamichezo pia kuja kuhimiza uwekezaji katika mkoa wa Singida, lakini pia kuhimizana kuja kutembelea mkoa wa Singida ili muendelee kujifunza. Na hili sio tu mkoa wa Singida, ndugu waandazi, lakini pia na mikoa mingine yo kabisa. Kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika nyanja ya michezo na afya nchini. Ujenzi wa viwanja bora vya kisasa unaoendelea na kuimarisha miundombinu ya michezo nchini ni uthibitisho wa dhati kwamba serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuinua sekta hii katika umuhimu wake.
Kwa jina naitwa Hemedi Malingumu, ni head coach wa timu ya TANESCO.
Naomba nitambue uwepo wa katibu utawala mkoa
Salum Mbori ni kapteni wa timu ya Hazina Sports Club.
Kiwanjani. Hazina, kama mnamzuka mnaweza mkasimama hapo hapo tukaendelea na ratiba.
Tuna furaha kubwa kwanza ya kuchukua ubingwa wa Mei Mosi, kwa sababu kama timu ya Hazina Sports Club kwa historia hatujawahi kuchukua hili kombe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri katika ofisi ya waziri mkuu,
Kwa hiyo kwa mwaka huu 2025 tumefanikiwa kuchukua hili kombe. Sababu ya kufanikiwa kuchukua hili kombe, kwanza tuna timu imara, lakini vile vile pongezi za pekee ziende kwa wizara yetu ya fedha kwa kutusapoti na kutuweka katika kambi mzuri ambayo imetutia ari kuweza kufanikiwa hadi kuchukua ubingwa huu kwa mwaka 2025 wa mashindano haya ya Mei Mosi.
kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, mwenye Mei Mosi yako. Mei Mosi tunayo na tunatamba nayo na tuko na wewe na tunatamba na wewe kimeimosi. Wanamichezo, naomba sasa tuweze kwenda kwenye ratiba yetu ili tuweze kuendelea na
Asante.
Ongeza, wako vizuri, wapo vizuri na wako organized na wamejiandaa, na sisi tulikuwa vizuri mwaka uliopita na mwaka huu ni kweli tumekutana na opponent ambaye alideserve kuchukua ubingwa.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa Singida. Naomba nitambue uwepo wa makatibu wakuu ambao tumejumuika kwenye shughuli hii ya leo.
Kwa majina naitwa Adamu Mruke. Na game ya leo tumepoteza. Tulikuwa tuna mistake kadhaa ambazo zimesababisha tukapoteza hii game.
Sekretarieti kamati ya michezo Mei Mosi.
Lakini kwa haya makosa ambayo tumeyafanya tutajipanga kwenye msimu ujao mwakani wa Mei Mosi tuweze kubeba ile kombe, maana sisi ndio tulikuwa mabingwa, tumewaachia hawa Wizara ya Fedha.
Sekretarieti popote mlipo, naomba. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa hiyo tutajipanga ili tuendelee tena kuwa mabingwa. Ilikuwa ni kosa ambalo ni dogo tu.
naomba niwatambulishe wanamichezo wote vilabu 46 ambavyo vimeshiriki michezo hii ya Mei Mosi 2025 hapa Singida.
Nadhani kwenye mambo ya set pieces tulikosea na hapo hapo wakawa wametuadhibu, na nadhani ni issue ambayo ipo technical zaidi. Kwa hiyo tutajipanga zaidi kwenye mambo ya technical bench.
Naomba msimame kwa heshima mgeni rasmi tafadhali.
Pongezi za pekee ziende kwa wizara yetu ya fedha kwa kutusapoti na kutuweka katika kambi mzuri ambayo imetutia ari kuweza kufanikiwa hadi kuchukua ubingwa huu kwa mwaka 2025 wa mashindano haya ya Mei Mosi.
Mei Mosi tunayo na tunatamba nayo na tuko na wewe na tunatamba na wewe kimeimosi. Wanamichezo, naomba sasa tuweze kwenda kwenye ratiba yetu